Kijana anayetambulika kama Selamat Riyad mwenye umri wa miaka 16 ambaye amefunga ndoa na Rohaya, mwanamama mwenye umri wa miaka 71, wakiachana takriban miaka 55. Inasemekana ndoa yao ilikuwa ni ina kizungumkuti kati ya familia mbili hizi, familia ya mwanamama na familia ya yule kijana. Kijana ilibidi awabembeleze wazazi wake wamkubalie amuoe Rohaya kwa sababu amempenda sana na anataka kufunga maisha ya ndoa na yeye kwa sababu kufunga ndoa na yeye kwa sababu anampenda sana, na wazazi wake mwishowe alikubali kwa sababu huyu kijana alitishia kujiua endapo hatakubaliwa kumuoa Rohaya. Na Rohaya ni mjane huyu. Huyu mwanamama ni mjane ambaye tayari ashawahi kuwa kwenye ndoa mara mbili na ashawahi kufanikiwa kuwa na watoto. Kijana huyu aliamua kumfata mmoja wa watoto wa Rohaya ambaye ni mwanamama huyu, amwambie yani, akaeleza hisia zake, akamwambia niruhusuni jamani nimuoe huyu mwanamama kwa sababu nampenda sana. Na mwisho wa siku ndoa yao ilikubaliwa, na hii inaonyesha kuwa yani mapenzi bwana ndo yanachukua, mapenzi siku zote ndo yanatawala, mapenzi siku zote ndio namba moja, yani anashika namba moja baada ya nyingine. Kwa hivyo watu walisikiza hisia zao na wakaamua kufunga ndoa. Na inasemekana mahari ambayo huyu kijana alitoa bwana, kijana alitoa mahari takriban shilingi 1400 za Kenya, 1400 shillings za Kenya bwana, kwa ajili ya mahari ya kumwoa huyu mwanamama Rohaya, mwanamke mwenye umri wa miaka 71. Stori hizi zilizagaa kwenye mitandao na kakake huyu mwanamama Rohaya ambaye anajulikana kama Kuoyo alithibitisha habari hizi kwenye vyombo vya habari vya Indonesia, na jamaa walifunga ndoa. Wawili hao walifanikiwa kufunga ndoa baada ya panda shuka za pande mbili za familia yao, na kwa sasa ni kama mke na mume. Kijana ana miaka 16 na mwanamama ana miaka 71. Je, haya mapenzi yatadumu kweli? Hapa kumbuka hajafata pesa kwa sababu watu wamekuwa wakiwatembelea, mamia ya watu wamekuwa wakiwatembelea kwa ajili ya kuwapatia hongera kwa sababu ya ndoa yao waliofunga. Huku duniani kuna vioja jamani, kuna mambo ambayo yanaendelea bwana, ukishayasikia unashangazwa, haya mambo mbona yanatokea namna hii? Ndio hivyo, kijana ashapenda na hakuna wa kumzuia kwa sababu tayari alishakiri mwenyewe. Wakimkataza kuoana na huyu mwanamama ambaye ana miaka 71 basi atajiua. Na pia yule mwanamama anasema kuwa asiporuhusiwa kuwa na kijana bwana, pia yeye naye atajiua bwana, atachukua maamuzi ya kujiua. Jamaa wakaona isiwe shida basi, isiwe issue, acha tuwaozeshe. Mzee wa kijiji akabariki ile ndoa, wazazi wote wa upande mbili wakabariki ile ndoa, na kwa sasa wanaishi kama mume na mke. Hiyo ndio ndoa ya kijana wa miaka 16 na mwanamama wa miaka 71. Hivi ikitokea umempenda mwanamama wa umri kama huu, je, unaweza chukua hatua ya kumuoa?